Ariane Dashian ni Mkenya, ni social media influencer, ni YouTuber pia. Ako pale kwa YouTube, ako na above ama ako na over 118K ama 118,000 subscribers, ambapo sasa ni ile community yake yani imekuwa pale kwa ama imegrow pale kwa YouTube channel yake. So online presence yake na content yake ndio imemfanya mpaka akakuwa na huu umaarufu. Na sasa yeye aligain umaarufu ilikuwa imeanzia ile time ya 2022. 2022 ndo alianza kugain umaarufu ambao ilikuwa ni through relationship ama mahusiano na content creators wengine, kama vile kuna time ashaikuwa na mahusiano ama relationship na huyu Godi ambaye ni ndugu yake The Pluto. Kuna time alikuwa ni girlfriend wa huyu Godi, so ama Godi Hunch. So pia naye Godi Hunch pia si unajua ni content creator hapa Kenya. So kuna venye huyu Ariane Dashian walikuwa na mahusiano then wakaja wakaachana. So kulikuwa na ma controversies hiyo time, ile kugombana gombana na sijui mambo na kucheat na mavitu zingine zenye zilioka hiyo time, but wakaachana. Alafu sasa ikabidi sasa kila mtu amemove on na maisha yake. So kutoka hiyo time kuna venye Ariane Dashian alikuja akagain popularity ama ni kama fame, ambapo sasa hiyo kutoka hiyo time yani ilikuwa she has become like a sensational content creator pale kwa TikTok, kwa YouTube kama Instagram na hizo maplatform zingine. So ndo kutoka hiyo time alichukua kama ni advantage kwake, kwa sababu alikuwa amepata hii attention, so akaamua ataanza kufanya content yake pia yani. So akakuwa anaendelea tu kupost hivyo consistently, afu na frequently alikuwa anapost hizo ma content zake pale kama ma vlogs, pengine ni challenges ama ni pranks, different type of videos yani pale kwa YouTube. Alafu pia na akilikuwa pia akiingia live kwa TikTok alikuwa anaingia live, alafu anapata kama ma gifts or pengine anajaribu tu kama kupiga ma stories, personal stories na mafans wake. So alikuwa anapost tu like different type of engaging content ama tuseme ni fresh ama authentic content. Pia sometimes anakuwa anafanya motivational videos ama pengine ile anajaribu kumotivate watu ama inspiration videos, unaona like anakuwa anapiga kama ma stories zenye zinakuwa pengine ni stories za kupeana kama advice, mafunzo kwa watu wenye pengine ndo wanaanza maisha. Pia kuna time ashai kufanya videos kama kadha wa kadha hivi zenye ilikuwa ni kama pengine home tours, yani ile pengine kama ame move out from one place to another, ameenda kama kwa nyumba fulani hivi, pengine ameenda kama kwa rental. Alafu pia journey yake yani inaonyesha venye alitoka kuanzia chini mpaka kwenye amefikia sahi, because like ashakuwa na humble beginnings before, alikuwa anaishi maisha ya chini, alafu ndo akaja akaanza kupata ile maisha mazuri baadaye. Sasa yani alikuja akaanza kuishi kwa nyumba yenye ilikuwa bado ni ndogo, akatoka kwa bed sitter akaenda kwa one bedroom, alafu akajipata sasa anaishi kwa kama two bedroom house, ama pengine unaweza sema tu ni nyumba yenye iko na space kubwa. So hii yote ni kupitia success yake ya mtandao, ni yani ile kupata pengine kama ma collaborations pia na kupata pengine kama ma partnerships na makampuni tofauti tofauti. So anakuwa wanamlipa alafu anapata pesa kupitia hizi kazi. So Ariane Dashian amepata hii success yake kwa hizi platform ama tuseme ni social media, but imechukua muda mrefu ndo amanage kupata this type of success, ambapo sasa hii inaonyesha pia ni imetransform maisha yake. So ni kama transformational ama pengine ni ile journey yake yani ya kupata hii success kutoka alipokuwa bado yani hata alikuwa hajulikana ama pengine she was a nobody mpaka until now venye sahii yani anasemesha ama anasumbua pale kwa mtandao, ni kitu yenye inakaa very inspiring because si watu wengi wenye wana manage kupata this type of thing, unaona, because watu wengi wana struggle, alafu watu wengi wanakuwa wanakuja hapa kwa mitandao, wengine hawapati this type of attention. But pia Ariane Dashian amekuwa na confidence because kama kuna kumbuka pia ile time alipokuwa anakuwa yani kuna time alikuwa ame face this type of negativity yenye ilikuwa ni watu wanamtukana, watu walikuwa wanamtusi ama pengine ilikuwa wanampatia tu maneno machafu machafu. Ile time yenye ilikuwa amekosana na ule boyfriend yake mwenye alikuwa anaitwa Godi, but regardless of that yeye aliamua tu kumove on, akaamua tu atafanya shughuli zake yani. So as of now anaishi tu maisha yake na anakuwa tu ana focus na kufanya different type of contents, ambao pia anakuwa na urafiki pia na ma influencers wengine pia kama vile kina Trisha Khalid, kama vile kina Nihan na watu wengine wengi wenye pengine ni madem lakini pia ni ma influencers like female celebrities ama female influencers, so wanakuwa wanafanya collaborations.